Wanakaa nani sasa hivi?
Lakini Mwarabu katengeza, kaitengeza.
Ah, ndio ashakuwa hiyo Waswahili sasa.
Na mumewe huyo baba nasikia yuko kipofu kabisa.
Eh, yo.
So hajatengeneza pakubwa, katengeza pale
Lakini mheshimiwa, kidogo mimi nilikuwa
Eh.
plasta tu, si plasta tu imejengewa.
huyu mama mumewe hayupo, alafu mwenye kidogo mgonjwa macho.
Ah, okay, sawa.
Bora ingekuwa
Sisi tunataka kuona nyumba, tunataka shida yao ndani, watu wa ndani kama walivyo.
Na watoto
Lakini nyumba yenyewe ndio hii. Mzee wangu nyumba yake arudishe mwenyewe nyumba yake. Sheha upo eh? Nitajitahidi eh. Nataka wale yomo wahamishwe, wapishe nyumba ya watu. Maana sio ya kwa maana mambo hayo utawala wa zamani kunyang'anyana mabavu kama haya. Dunia hii leo sio, tunaenda na sheria sasa hivi. Kwamba uje kwenye nyumba ya mtu kajenga, uje umtoe, funga mlango ndugu yangu. Baki huko ndani tu bora. Uje umtoe kwenye nyumba yake umwambie nyumba ya kwako. Ah ah. Ye dunia hiyo imekwisha hiyo, utawala huo haupo. Ndio tumepindua nchi hii, imepinduliwa makusudi kwamba tuendelee kuishi huru.
Na sisi ndio tunashangaa.
Shafahamu eh? Sasa leo hii mtu kajenga miaka hata uje mwambie nyumba toka. Ah ah. Bango. Allah atakupa nafuu inshallah. Msilie, stahamilini, stahamilini. Stahamili inshallah. Stahamili inshallah.
Nyamaza Bwana Haji, Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa, utafanikiwa duniani na.
Nyamaza babangu. Nyamaza babangu.
Ni baada ya Mzee Haji Simai Hassan na familia yake kufika katika ofisi ya Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi kueleza kudhulumiwa majengo yao na kutakiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 10. Hatimaye waziri alifika katika eneo husika kama alivyoahidi, akiwa na watumishi wa kamisheni ya ardhi wakiwa na vielelezo vya kutosha juu ya mgogoro huo ili kutoa maamuzi ya awali baada ya kujiridhisha kuhusu uhalali. Haya ni mazungumzo ya waziri na wahusika wa eneo hilo sambamba na watu ardhi.
Muhindi eneo ni lake na wakazi wote wa hapa wahame, ikiwemo mzee Haji ambao aliwapa na wenzio kwamba wakae, yeye alitakiwa alipe shilingi milioni 10 pamoja na kuhama kwenye nyumba zote tatu ambazo anazimiliki. Huku na huku akamwachia nyumba mbili ambazo sasa hivi anaendelea kuishi, lakini kwenye nyumba yake ambayo tulikuwa tukijua kwamba hiyo tokea tuko watoto tunaenda tunalala tunacheza, akanyang'anywa totally hiyo moja kwa moja akanyang'anywa, akaambiwa hii nyumba ipo hapo, mtaiona, akaambiwa kwamba hii nyumba sio yake.
Wapi nyumba hiyo? Tunaiona.
Kwa maana kaijenga yeye mwenyewe.
Akajenga yeye mwenyewe.
Yani mimi nipo mtoto nakumbuka ilikuwa nyumba ya udongo. Baadaye ikavunjwa hiyo udongo ikabomoka, kisha ikaja nyumba ikajengwa nyumba ya jiwe ndo ambayo ipo mpaka sasa. Kwa hiyo mpaka sasa hiyo nyumba si yake, na bahati nzuri Goa ameuza, kwa hiyo anaishi Mwarabu yupo hapo ambaye anaishi sasa kama mmiliki wa hiyo nyumba. Lakini sikuchoka kwa sababu nataka kwamba haki ipatikane, nikafika mpaka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Nilipofika kwa rais, rais akatoa amri kwamba aishughulikie kesi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi aliyepita Bisalama Abudu. Bisalama Abudu akanipigia simu akanambia hilo swala sawa nalishughulikia. Utalishughulikia nini? Nenda kwa sheha, nadhani sheha yupo. Akanambia nenda kwa sheha mwambie aniandikie barua kisha mimi nitajua cha kufanya. Nikamfuata sheha, sheha akanambia barua tayari mmeandika lakini mrejesho sikupata. Nikakaa takriban kama miezi miwili nikajaribu kumpigia tena simu. Nikamwambia mheshimiwa, uliniambia ile kesi unaishughulikia lakini naona mpaka sasa kimya, vipi? Ah, nyie nendeni ardhi kwa sababu hiyo kesi ndio imeshaisha, sijui sasa sisi tunafanyaje? Uwezo wa kulipa milioni 2 kwa sababu Goa ametaka kwamba kila ambaye amejenga nyumba amlipe milioni 2, lakini familia zinazoishi hapa maskini, mtu ana uwezo leo kukitafuta chakula asubuhi mpaka inafika jioni ndo anakipata cha kukila usiku. Sasa milioni 2 ataipata tena, alitoa mwaka mmoja. Kwa hiyo watu wameshindwa kulipa
Baada ya kesi kaambiwa kwamba mzee alipe milioni 10 na wengine alipe milioni 2 2. Kwa nini mzee ambaye alipe milioni 10? Yaani yeye kwa sababu gani alipe milioni 10?
kwa sababu yeye inasemekana ndo ambaye alivamia hili eneo.
Na yeye ni yeye wa asili maana.
Ehe.
Kwa hiyo ndio kapata sana wewe.
Kapata sana kwa sababu yeye alivamia hili eneo kisha eneo akaligawa kwa watu kwamba waishi. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa alipe tena na yeye ahame.
Kwa ile eneo maana hapa tumesimama tupo katikati nadhani. Kwa hiyo ni kwa mfano kwa vile tunavyoangalia nyumba hizi hapa zote zinaingia, kwa hiyo zote zinaingia.
Zote zinaingia huko.
Hem, tuingie kupata maelezo ya Sheha. Sheha, wewe kwa sababu umekulia hapa, unalifahamu vipi kuhusu ile eneo na unafahamu vipi mzee wetu hapa? Mtu ambaye tueleze. Mtu wa Maika
Asalamu alaykum.
Naam, nipo.
na usoge, maana nilikuwa na karatasi hivyo nazo.
Ndio.
Kwa kweli mimi nimezaliwa hapa hapa na yeye namuelewa kwa muda miaka mingi katika watu ambao wamenilea, basi na yeye yumo. Na hapa yupo tokea hiyo kabla yani mwaka 82, kwa sababu ile hati imetengenezwa tu, lakini mtu hupewa wakati mwingine akaambiwa hilo eneo na huku kunatengenezewa na yeye yupo.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo ile hati imetengenezwa mwaka 82, lakini alikuwepo kabla Ya mwaka 82, baada ile kuchukua utaratibu wa kuweza kuhamishwa kule na kupewa hati hapa
Kwa ndio kutueleza kwamba alipewa kihalali na serikali.
na serikali
Yaani kwa kutambulika sasa kama mzee anapewa eneo hili.
kabisa kabisa.
Okay.
Yanalipewa hati ile ambayo inatokana na Wizara ya Kilimo ambayo anayo mwenyewe yule,
Zalimeka nilikuwa na ile karatasi, hebu tuione.
na kopi zake pia nazo,
Kwa zake pia unazo. Hebu ile karatasi tu.
alinipa kopi nazo. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ambayo imetokea hapo.
Wazetu pia nao waione.
Kwa hivyo kwa kweli kwa muda mrefu kama alivyokwisha kuelezea kwamba pale alikuwa anaishi mwanzo awali kwa haraka haraka alijenga nyumba ile ya mpito ya miti, lakini baadaye akaja kujenga nyumba ya jiwe kutokana na fundi ndugu yake ambaye anaitwa Mohamed, sasa hivi nafikiri anaishi Muungoni, sijui kitu gani
Ndio ya mwisho hii za mahakama.
Ndio.
kama hivi. Unaona? Ndo aliojenga, ambaye namjua ile nyumba ambayo ni yake mwenye binafsi. Sio Goa ambaye anasema sijui ya mzee wao sijui nani, palikuwa hapana nyumba ambayo inahusiana na asili ya Goa ya mzee wao hapa kwenda kuhamia pale. Lakini chengine ambacho nikiseme kwamba katika zile summons ambazo kwa zinaletwa kwa watu hao ambao waende mahakamani zilifikia kwangu pale.
Ndio.
Zilipofika, kwa hivyo inabidi niwakabidhi kila mmoja yake. Sasa kitu ambacho kimenishangaza mimi kwamba waraka ule ni wa 69 lakini umesainiwa 2009 kuna sehemu ndio ambayo zile sama siku nakumbuka kama nazo ambayo imesainiwa 2009 lakini waraka wa 69 ni kitu ambacho mimi nikistaajabu sana wakati nilipokuwa naipitia moja katika hizo ambao katika kuwakabidhi nijaribu kuzitizama nikaiona kwamba ile waraka kwamba ni wa 69 lakini umesainiwa 2009 ulipotolewa.
Huo hapa. Unao? Kuna mtu anazo summons akapata angalau copy. Like something is fishy.
Sasa hilo pia hicho kitu ambacho pia kimenishangaza kuhusiana na hii hali.
Kwa hiyo kwetu sisi serikali maki tunatambua kwamba huyu mzee ile eneo alipewa na serikali. Kwa maana ni halali kwetu sisi serikali. Labda mzee wa Maika mtu ambaye lolote kama ana jambo ambalo nataka kulizungumza.
Sawa, mimi nitarudi hapa hapa kwenye hii hati ambayo amepewa Bwana Simai. Lakini pia nirudi kutokana na kauli ya yule dada ambaye alizungumza mwanzo, alipozungumza kwamba mwaka 1982 alikuja mkuu wa Maeka Bwana Uwesu akachukua hii hati au akampa hii hati. Mwaka huu kama ulivyozungumza mheshimiwa, wewe umri wako umeutaja, huyu Uwesu mwaka huu yeye alikuwa na umri kama mheshimiwa, hajafanya kazi, hajamaliza kusoma, ni mtu wa kawaida tu nyumbani kwao, kwa sababu Uwesu ameajiriwa kazi mwaka 1998 Juni, tarehe kidogo nitakuwa nimesahau kidogo. Okay. Na kwa wakati huo kama ulivyozungumza kwamba ni mkuu wa Maeka, mkuu wa Maeka wakati ule alikuwa anaitwa Bwana Saidi Saleh Makame na ndiye ambaye kasaini. Sawa. Labda mheshimiwa juzi nilizungumza juzi.
Na sasa tuendelee. Hilo lishaka sawa kwamba hilo jina labda yule alikuja baadaye maana kwa sababu kesi imekuja karibuni, kwa maana yule alotajwa alikuja karibuni kuja kuchukua, sio huyo wa mwanzo.
Ehe. Okay. Sawa, sawa.
Labda hilo nini
Sasa swala ambalo nithubutu kusema lilomfanya Uwesu kuja kuchukua hiyo, kumuuliza mipaka ya huyu bwana na kuchukua hiyo karatasi, unajua tunakuwa tuna kawaida kwamba kesi zinazokwenda katika mahakama ya ardhi na ardhi ambazo zimetolewa na serikali, serikali wanakuwa mashahidi kwa upande mmoja, kwa sababu wao ndio ambao wametengeneza hati hii. Kwa hivyo mahakama itasikiliza kesi, lakini itafika siku mtu wa ardhi anatakiwa kwenda kuthibitisha hii hati, je, ni sahihi ama si sahihi. Lakini kwa sababu mahakamani sikuhudhuria, siwezi kujua kama alisema sahihi au si sahihi, lakini yenyewe inasema kwamba ni sahihi, kwa sababu Saleh Makame huyu hapa, sheha wa shehia wakati huo, na maelezo hapa alikuwepo ni ya kawaida.
Yeye washahidi wa Goa badala ya kwa shida ya serikali.
Shahidi ndio ya.
Sikiliza Msale Maika, usijazungushe maneno.
Asizungushi mheshimiwa.
Tunajua wizara ya ardhi madudu tunayo na ndo nakwambia maana yake.
Sizungushi. Okay.
Najua kama kwenye wizara yetu madudu tunayo na tunayafahamu na tushayaona na tutayafanyia kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Mamangu sawa, utazungumza, subiri, sio na wasiwasi. Kwa hiyo tunafahamu madudu yaliyopo. Kwa hiyo kwanza huyu nani jina lake umemtaja? Huyu ulimtaja jina lake.
Uwesu.
Awesu ni mfanyakazi wetu eh?
Ya.
Na maana nikirudi kwanza nataka nimuone.
Inshallah.
Anipe maelezo ya kunitosha.
Tulikuwa naye siku ile kikao cha Jumajana
Maana inawezekana kama nini maana hatutaanza kwake yeye. Kwa sababu haiwezekani kwanza akatae kama alikuja wakati huku watu wanajua kwamba alikuja. Kwa nini akatae? Hilo la moja. Lakini la pili, kwa nini yeye akae upande wa Goa? Kwa sababu anajua kilichotokea kwenye hii karatasi. Ushanifahamu? Maana kwamba ukienda kinyume na serikali, hilo la pili, wakati yeye ni mtumishi wa serikali.
kwa serikali.
Kwa hili nitamchukulia hatua za kinidhamu, siwezi kumwacha. Sasa tunazungumzia katika hali halisi iliyopo.
Mamlaka ya mahakama sitaki kuingilia inasemaje, ila lakini nachoamini kutokana na hii iliyopo kwamba serikali inatambua kwamba hili ni eneo ambalo wamepewa Bwana Haji Simai. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, maana kwamba huyu ambaye alitokea Goa inawezekana labda lilikuwa eneo la kwake huko nyuma, lakini sote tunafahamu kwamba baada ya mapinduzi ardhi hii ilitaifishwa na kwa mali ya serikali. Kwa kama ni kwa mali ya serikali, serikali ilimpa yule ambaye ilitaka kumpa ardhi. Kwa hiyo kama huyo bwana alikuwa yeye anataka tena ardhi nyingine, alikuwa arudi kwenye serikali kuja kuomba na yeye apewe ardhi kwa ajili ya maendeleo yote ambayo alikuwa anataka. Hana haki ya kusema hili eneo ni la kwake. Na hali ya mzee wetu kwa kweli haiwezekani kumfanyia kitu kama hicho. Kwa katika hili namba niseme, maana kwanza polisi tunaye hatuna. Maana anakuja, maana naomba hatua ya mwanzo kwanza, yule ambaye kavamia nyumba ya Bwana Haji naomba akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria, sheria itachukua mkondo wake. Hilo la kwanza. La pili, sitaki kuingilia maamuzi ya mahakama yoyote. Naomba niweke bayana kabisa. Sitaki kuingilia maamuzi ya mahakama, lakini nikiwa waziri nilipewa dhamana kusimamia ardhi kwa sheria zilizopo zote kama ambavyo zinajulikana. Eneo hili ni la Bwana Haji Simai. Ndiyo Haji Simai, eh? Kwa maana hiyo wale ambao wanaishi katika eneo hili wapo kihalali kwa sababu walikuja, inawezekana waliuziwa, walifanywaje. Kwa hiyo hilo serikali inatambua kama hawa watu wapo kihalali. Nikuombeni sana, asije mtu yeyote akakubugudhi na akakwambieni mlipe ama muondoke. Hapa ni kwenu, hamna pa kwenda pengine. Hapa ni kwenu, hakuna mtu ambaye ataondoka. Sawa? Subiri nimalize. Hakuna mtu ambaye ataondoka. La tatu, kuna bwana amesema naye kafungwa kesi. Tutakuwa naye mahakamani kudili na kesi yake. Kama mashahidi tutapeleka mahakamani, tutasimama na nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba na yeye vile vile haki ya watu anaiacha kama ilivyo. Hatuendi kuingilia maamuzi ya mahakama, lakini tutakwenda kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi zinavyosema na taratibu za mahakama ambavyo zinazungumza. Lakini naomba huyo askari, maana unakuja kwa niaba ya mheshimiwa, naomba sana askari aje akamkamata ambaye yumo kwenye nyumba ya Bwana Haji na nyumba yake arejeshewe, maana ni yake mwenyewe. Kwa hiyo kama imeendelezwa, kama imefanya chochote, hiyo nyumba itakuwa ni ya kwake yeye. Hilo naomba litujulikane bayana kabisa. Haya ndio maamuzi ya serikali. Lakini jengine, wewe Bwana Goa kokote aliko, naomba sana, najua upo hapo kwa niaba mkuu wa wilaya, naomba Bwana Goa kokote aliko naye akamatwe. Sawa eh? Wazee wangu, mzee wangu, Mwenyezi Mungu atakujalia uweze kuzungumza. Mungu atakujalia urudi uweze kuzungumza. Na nikombeni sana na kijiji, tupitisheni maombi kwa Mola wetu. Hebu tukaeni msikitini tumuombeni dua mzee wetu. Allah amjalie arudi katika hali yake. Najua ni mitihani ya dunia imetokezea, inawezekana ibilisi kaingia katikati, lakini tunafahamu. Lakini naomba tumuombeni dua kwa uwezo wa Mungu sote, Allah amjalie arudi katika hali yake na yaweze kuzungumza kama ambavyo alikuwa hapo awali. Tushirikiane sote tumuombe dua mzee wetu. Naamini kwamba iliyomkuta yote kati ya sisi inaweza likamkuta, lakini ni mitihani ambayo Mungu imetokea vipi, Mwenyezi Mungu ambaye anajua. Lakini naamini tukipeleka maombi kwa Mungu, basi Mungu atatusikia kilio chetu. Kwa bangu Allah atakupa nafuu inshallah. Msilie, stahamilini, stahamilini. Stahamili inshallah. Stahamili inshallah.
Nyamaza Bwana Haji, Mwenyezi Mungu atakujalia ushafanikiwa, utafanikiwa duniani na ahera.
Nyamaza babangu. Nyamaza babangu. Haki ya mtu hailiki.
Sana sana.
Haki ya mtu hailiki babangu.
Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Stahamili mzee wangu.
Mwenyezi Mungu yupo halali hasahau.
Stahamili inshallah. Nakuombeni wana kijiji, tuendelee kumlinda mzee wetu. Tumsaidieni kwa kila hali inshallah.
Inshallah, inshallah.
Tuombeni dua Mwenyezi Mungu amuondoshe mtihani.
Amina.
Inshallah.
Amin.
Sawa mamangu, tukimaliza hili tutazungumzana la kwako mamangu, sio na wasiwasi.
Mtazamaji, unadhani ni kwa nini karibia katika kila migogoro ya ardhi hasa ya miaka iliyopita baadhi ya watu wa kamisheni ya ardhi wanatuhumiwa kuhusika kupindisha baadhi ya mambo? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.